Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa
Kwa kuwa
ameniona.
Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe mwema.
Asante Bwana kwa kuwa wewe ni mwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe mwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mzuri.
Asante Yesu kwa kuwa wewe mwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe mwema.
Kwa kuwa wewe ni mwema. Makofi, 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 makofi. Mwimbie Bwana moyo wangu we, mwimbie Bwana moyo wangu we, mwimbie Bwana moyo wangu we, mwimbie Bwana. Oh, moyo wangu we, mwabudu Bwana, moyo wangu we, mwabudu Bwana. Oh, moyo wangu we, Tunapoisoma naomba ukanibariki, patie tu hekima ya kunena neno lako na watu wako wakabarikiwe, na ni kwa jina la Yesu sote na tuseme amen. Mpe Bwana makofi, mpe Bwana makofi. Asanteni sana waimbaji, thank you Sunday School. Na nyinyi nyote ambao mmeparticipate kufanya ibada hii ikafanikiwa, Mungu awabariki na awatendee mema katika jina la Yesu. Tuko kwa ibada ya Sunday School. Wewe ambaye unatutazama kwa Facebook Live, kwa YouTube na mahali popote ambapo unanitazama, nataka nichukue nafasi hii nikukaribishe kwa ibada ya Sunday School. Leo ni Sunday School Sunday na kila kitu kinafanyika na watoto katika jina la Yesu. Majina yangu naitwa Pastor James kutoka kanisa la Christ Worship Center Kanamai. Bwana amekuwa mzuri na Bwana amekuwa mwema katika jina la Yesu. So nachukua nafasi hii nikukaribishe wewe ambaye umekuja huko na moyo wa Bwana. Tunapoenda lisoma neno la Bwana, naamini utabarikiwa na utainuliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ningeomba mtu anisaidie kama kuna watu hapo nje waingie ndani. Ningeomba wale wandugu na wadada ambao wameoa na wako na watoto wakae hapo. Hakuna mtu kukaa nje kwa jina la Yesu. So dakika hizi mbili nitataka kila mmoja aingie ndani kwa jina la Yesu. So it's either you get in ama uende nyumbani, maana hapo nje ni kwa wenyewe, ni kwa wenye ploti wako hapo, au ndio tunaweza waruhusu wakakaa huko. Wewe ambaye umekuja, you have come to church, so come to church. Leo nataka tuongee one in one na tutabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaongea kuhusu watoto na mzazi, na haya mafundisho yatakubariki, yatakuinua kwa jina la Yesu. Maana kila kitu huwa kinachofanyika kwa maisha yetu huwa kinafanyika kwa wema. Bwana anataka tukapate kubarikiwa, tukapate kuinuliwa kwa jina la Yesu. So kuna vitabu ambazo nitakupatia utasoma, na naamini tutabarikiwa kwa jina la Yesu. Utasoma kitabu cha Waefeso 6:1, utasoma kitabu cha Waibrania ama kitabu cha Proverbs, Mithali 22:6, na utasoma kitabu cha Daudi, kitabu cha Zaburi 127 mstari wa 3, na tutachanganya na vitabu zingine hapo ambazo zitatubariki tunapoongea kuhusu parenting ama kulea. Leo tunajifundisha kulea toto. Na wandugu, tukiwa tumeokoka, Bwana anapenda watoto, na ndio maana Yesu alipokuwa anahubiri hakutaka kuwaacha watoto nje. Wakati Mafarisayo na Masadukayo na wanafunzi walipokuwa wanasema ya kwamba watoto wako na kelele, kitu ambacho kilifanyika kwa Bwana, Bwana alisema waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. So ufalme ni kwa watoto wadogo, na Mungu ile kitu anataka tukiwa tumeokoka tukafike mahali pakuwa kama watoto, maana watoto huwa hawana hila, hawana dhambi, hawana chuki, hawana mambo mengi. Ni watu ambao wako humble, ni watu wa kunyenyekea, ni watu ambao huwa wanasikiza, ni watu ambao wakiongeleshwa kitu wanashika. Na Mungu anataka tukafike mahali kama kanisa tukawe kama hao watoto, maana watoto, ufalme wa mbinguni ni wa watoto. So tutapokuwa watoto katika matendo yetu, katika hali zetu na katika maisha yetu, kitu ambacho kitafanyika ni ya kwamba ufalme wa mbinguni utakuwa ni wetu katika jina la Yesu. Maana Nitakapokuwa ni mtoto na nifundishwe maneno ya Mungu, kitu ambacho kitafanyika, hakuna elimu nyingine ambayo itaingia ndani ya maisha yangu. Vile nitakuwa nimekuzwa, nitakuzwa hivyo hivyo na nitainuka na hivyo katika jina la Yesu Kristo. So mtoto huwa ni kama hazina yako. Kwa wale wazazi, sijui kama hao wandugu mtaniambiaje, sijui wako wapi, wamekimbia, waambie wakuje. Tell them to come. Na kama hawataki kukuja, unaweza waambia mtu akaenda pale mahali anaona, anaweza akaenda akasikia neno la Mungu. Ndio hii neno ni kila mtu aipate kwa jina la Yesu. Bwana amenipatia ujumbe na naamini utakufikia na utakubariki. Ujumbe huu si kwa sababu ya kukukondemna, ni kwa sababu anataka Bwana atufahamishe na atufundishe, na baada ya kutufundisha tupate hekima na ushindi. So hapa kwa ndugu nasema ya kwamba hivi watoto ni kama bank, ni kama treasure, ni kama hazina, mahali ambapo mimi ninaweza nikachukua mali zangu, knowledge yangu na akili yangu na mawasia yangu, nikafanyaje? Nikaweka kwa hawa watoto. Na ninapoweka kwa hawa watoto, kitu ambacho kitafanyika ni ya kwamba hawa watoto, kitu chochote ambacho tunapanda kwao haiwezi potea. As long as tunapanda kitu ambacho ni cha kiungu, huwa haiwezi potea, maana wamezaliwa kwa mazingira ambayo namba 1 ni ya Mungu. Nyinyi ambao mnazaa, nyinyi ambao mko na watoto wachanga, wale watoto wamezaliwa kwa mazingira ambayo ni ya kiungu, na kitu ambacho wanajua ni Yesu, wanajua Mungu, wanajua wazazi wao, wanajua pasta wao, wanajua mahali pa kwenda kuabudu. So hawa watoto kama tutasimama na tujue ya kwamba hii ndio ni mbegu yetu na ni fimbo yetu ya kesho, na tuanze kuwapandia ama kuwapatia mbegu ambayo ama kuwafundisha maneno ambayo ni ya kiungu, kitu ambacho kitafanyika baada ya miaka 5, miaka 3, kama vile mwalimu alivyosema, ni ya kwamba tutakuwa na taifa ambalo linamwogopa Mungu, linamhofu Mungu. Wakati tulipokuwa wadogo, miaka ile ya 90, wandugu, kama tungekuwa hatufundishi leo tungekuwa ni wavutaji bangi, tungekuwa tumepotea, wengine tungekuwa tumekufa. Lakini kwa sababu kuna watu walilipa gharama, wakawa wanatubeba, tunaenda kesha, tunaenda kwa ibada, tunaenda kwa ibada za katikati ya wiki. Hiyo ilitusababisha tukajua ya kwamba kumbe kuna mtu ambaye anastahili kuabudiwa. Na ndio maana hata mbali na ukame na jambo ambalo tulipitia kama Waisraeli, kuna vile hatuwezi sahau Mungu wetu, maana wazazi walifanya kazi yao katika jina la Yesu. So mtoto ni it is our bank. Unaweza ukachukua mtoto ukamfundisha, na leo ukawa hauko daktari, akawa daktari, na wewe ukaanza kujua maneno ya kidaktari, ukamfundisha, ukawa haujui kuhubiri, yeye akaja akaanza kuhubiri, ukamfundisha kuimba, akajua kuimba na akawa better than you. Jambo ambalo linatakikana, mzazi mzuri ni yule ambaye anafundisha mtoto wake awe better than them. Mchawi peke yake ndio huwa anataka anapofundisha mtoto wake awe nyuma yake. Lakini sisi ambao tumeokoka, jambo ambalo tunafanya, tunawafundisha watoto wawe wazuri kutushinda. Ndio wakati ambapo tutakuwa tumechoka kama Isaka, macho yameenda, miguu haiwezi, mikono haiwezi, migongo yetu haiwezi. Pale pale wanaweza wakachukua robu na mafuta ya nazi wakatupaka na tukasikia raha na tukanena na tukainua mikono, Bwana akashuka. Maana kuna mahali Bwana amezoea kushuka ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. So hao watoto, wewe ambaye ni mzazi, wewe ambaye umeoa na kuolewa, na wewe ambaye unapanga kuoa ama kuolewa, kitu ambacho wandugu tunatakikana tujue ni ya kwamba Mungu ana tuangalia akiwa ametuweka kwa hiyo position ambayo tuko, Ametuweka kwa hiyo hali ambayo tuko, ametuweka kwa hayo majukumu ambayo tuko. Hayo majukumu si yako, kuna mtu amefanya kukupatia juu hao watoto, hata kama uko nao, jambo ambalo unatakana ujue ya kwamba watoto si wako, watoto ni wa Bwana. Kitu ambacho Bwana amefanya, amechukua hao watoto amekupatia, ndio umsaidie kazi. Umsaidie kazi gani? Kazi ya kuwafundisha. Unawafundisha lugha ya mama, unawafundisha lugha ya kanisani, unawafundisha neno la Mungu, unawapeleka shule, unawanunulia nguo, unawafanyia chochote ambacho wanatakikana wafanyiwe kama watoto. Na unapofanya hivyo ama unapofanya majukumu yako kama mzazi, kitu ambacho kitafanyika ni ya kwamba Mungu ataona ya kwamba umemsaidia kazi, majukumu yako umeyacheza vizuri, na kitu ambacho kitakuja, wale watoto watakuwa na tabia nzuri, na taifa letu, mitaa yetu, community yetu, miaka ambayo inakuja itakuwa na vijana na wazee na wamama na watoto ambao watakuwa wanamjua Mungu, maana kila mtu amecheza majukumu yake. Sema amen. So mtoto number one, wakati Bwana amekupatia, anatakikana wandugu tunawalinda. Wazazi wengi wanafanya hivyo juu kuna mahali mtoto analala, analala hanyeshewi, analala anapata chakula, anapata nguo, anapata kila kitu ambacho anapata. Na wakati unafanya hivyo, kitu ambacho kinatakikana ujue ya kwamba tunawatengeneza hawa watoto waje warithi ulimwengu wetu. Wakati ule ambapo utakuwa umezeeka, anakuja anarithi that position ambayo uko nayo. So kama hatutafundisha na hatutasimamia watoto wetu, kitu ambacho kitafanyika nitakuwa nimeokoka, na wakati nikizeeka, my position itakuja itachukuliwa na watenda dhambi, ama hakutakuwa na nafasi ya mtu kuchukua, maana majukumu yangu sikuyacheza kama mzazi katika jina la Yesu. So mahali ambapo unaweka hazina ni mahali ambapo unatoa jasho kidogo, unalipa gharama na you sacrifice, ndio uone kile kizazi ambacho unakiinua ni kizazi ambacho kinamheshimu Mungu, kinamtii Mungu, kinampenda Mungu, ni watu ambao wa kumwogopa Mungu na ni watu ambao wameachana na mambo ya ulimwengu. Sema amen. Sema amen. So watoto nimesema ni Bwana anatupatia, na anapotupatia wandugu, tunatakikana tuonyeshe kwa ishara ya kwamba Bwana ametupatia watoto. Tunampatia Bwana shukurani ya ama zawadi ya shukurani wakati unapoona ya kwamba uko na mtoto, shukurani yako itaonekana kwa Bwana wakati ambapo unafanya majukumu yako pale nyumbani. Wakati nita appreciate yale Bwana amenipatia, nitaonyesha kwa vitendo kwa kuwashughulikia wale watoto na nione wanakuwa na tabia nzuri, tabia ya kiungu. Pale ndipo Mungu atakuwa anaona ya kwamba huyu kumbe ananishukuru. Wandugu, nataka mjue ya kwamba kuna watu wengi ambao wanatafuta watoto. Kuna watu wengi ambao hawana watoto. They are walking childless. Na usiku na mchana they are always crying. Na kwa sababu wanalia wanalia, wewe na mimi umebarikiwa. So kama umebarikiwa na Bwana anakupatia majukumu mingi ama kidogo ya kutekeleza kwa sababu ya hao watoto, inatakikana kila mmoja asimame kwa majukumu yake, tuone hii kizazi ambacho tuko nacho kimeinuka, na kinainuka namba 1, kinamjua Mungu. Kinainuka namba 2, hawatakuwa ama hawataishi maisha ambayo tunaishi saa hii. Wataishi maisha ambayo ni ya utele, maisha ambayo Ni ya wingi wa fedha, wingi wa baraka nyingi, maisha ambayo yako na amani, maisha ambayo yako na kicheko. Maana tutakuwa tumefanyaje? Tumewapanda hawa watoto mahali ambapo pako na mchanga mzuri. So jambo ambalo natakikana ujue, mimi kama mzazi, mahali ameniweka kama baba, wewe mama, mahali amekuweka kama mama, na kila mmoja ako na majukumu yake. Wakati baba na mama wameshikana na they cooperate, wanafanya kazi kwa pamoja, wanaongea vizuri, unapata pale nyumbani panakuwa na mazingira bora ya wale watoto kukua, kupanuka kiakili, kimawazo na kiafya. Maana anapoona baba anacheka, mama anacheka, shangazi anacheka, babu anacheka, they grow healthy. So hivyo ndivyo Mungu anataka, na ndio maana namba 1 anataka pale nyumbani wazazi wawe na umoja. Wanapokuwa na umoja, wale watoto hata kama ni watoto huwa wanaona ya kwamba hapa watu huwa wanashinda na umoja, na kama wanashinda na umoja, na sisi nasi tunachukua hiyo umoja tunaenda nayo, na unapata tunapenya kwa hizo viwango katika jina la Yesu Kristo. So nimekwambia kwamba usome kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi 127. Daudi anaongea kuhusu watoto. 127:3. Tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mkononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani. Heri mtu yule aliyeijaza podo lake hivyo, naam, hataona aibu wanaposema na adui langoni. So anasema wana ni urithi wa Bwana na uzao wa tumbo anasema ni thawabu. So Bwana anapotubariki na wale watoto, tunaambiwa ni thawabu na ni urithi. Maana kwa nini ni urithi? Anapotupatia zile vitu ambazo tuko nazo tunawaachia. So kama ni gospel tunapozeeka tunawaachia, ni fedha tunawaachia, mali ni tunawaachia, tunawaachia maisha mazuri, na unapata wale watoto wanakuwa nao wanakuja kuwa na impact kwa vizazi ambazo zinakuja. So tunaambiwa wana ni mbegu. So kama ni mbegu ama kama ni seed ama ni mbegu, inamaanisha mbegu hufanyaje? Mbegu ili izae vizuri na ikue vizuri, imee vizuri, kitu ambacho kinafanyika, mbegu ile huwa inatakikana ipandwe mahali ambapo kuna mchanga mzuri. Na ndio maana nikasema ya kwamba wale wazazi pale nyumbani wanatakikana watengeneze mazingira ambayo yako na amani. Amenipatia majukumu ya kununua chakula, ya kufanya watoto wanapotoka shule pako na amani pale nyumbani, pajawe na kicheko, furaha. So hayo yote yanatokea wakati mimi kama mzazi nimejua majukumu yangu na nimetengeneza pale nyumbani pamekuwa na amani, pako na kicheko, pako na furaha. Unapata wale watoto hata wanapokunywa kikombe cha chai rangi, kitu ambacho kitafanyika kwa sababu nyumba iko na amani, kitu ambacho kinafanyika ni kwamba wanakuwa and they grow healthy. Maana hiyo familia ni nyumba ambayo iko na uwepo wa Bwana na kuna amani, kuna utulivu. So kama ile mbegu ambayo inaweza ikakua wakati kuna imewekwa kwa mchanga wa mbolea, ndio mtoto wako afanye vizuri shule, ndio mtoto wako apakwe vizuri katika ulimwengu huu, unatakikana unamtengenezea mahali ambapo patakuwa na heshima. So sisi kama wazazi, jambo ambalo tunaelekana tufanye, tutengeneze.
Familia zetu zikawe na heshima, zikawe ni maboma ambayo yanaheshimika, maboma ambayo yako na tabia, maboma ambayo baba na mama wako na amani. Sema amen. So tunapoongea mazingira na wazazi na watoto, inamaanisha ya kwamba mtoto anapolelewa kwa mazingira ambayo wazazi ni walevi, ni wavutaji, kitu ambacho atakuwa anaona ni ya kwamba anaona sigara, anaona bangi, anaona madawa ya kulevya wazazi wakitumia, na kitu ambacho kitafanyika, yeye ataona ya kwamba ni kawaida, na anapokuwa kwake haitakuwa ni dhambi wala ni makosa anapofanya hivyo, maana anaona ya kwamba mzazi wake alikuwa anafanya. So si mimi kama mzazi, kuna vile kuwa ninatengeneza boma yangu ikawe na amani, mtoto anapokuwa aone ya kwamba there is peace, kuna amani, kuna utulivu, kuna kila kitu. So inamaanisha ya kwamba kama mzazi, inafika mahali unakomaa na unaanza kuachana na tabia ambazo pengine tulikuwa nazo. Kama ni ulevi tunaachana, uganga na uchawi, maneno ya kimwili tunaachana, maana hao watoto wanakuwa na watu ambao wanaona kila wakati, hawaoni watu wengine, wanaona wazazi. Na ndio maana Mungu ametuweka kama walimu wao, wanasoma kwetu. So kama wewe nitakuwa natengeneza ile boma na ile familia inakuwa ni familia ya vita, familia ya uchungu, kila wakati mama na mzee wamekasiriana, wale watoto nao watabeba, wataanza kukasirika, wataanza kuwa na uchungu. Na hiyo kitu wakati inapopandwa kwa watoto, anakuwa na hiyo roho ya anga, na anapokuwa nayo, kitu ambacho kitafanyika wakati amezeeka, itakuja itamsumbua katika jina la Yesu. So kama wazazi, Mungu ile kitu anataka tutengeneze mazingira ambayo watoto hata kama watakula sima na omena, lakini kuna amani. There is peace. Kuna utulivu, watu wanacheka, watu wanaongea vizuri, watu wanaushirika, watu wanaongea lugha moja. Pale pale tutakuza watoto ambao wako na nguvu za Bwana, watajua ya kwamba kweli hivi ndivyo tunatakikana tufanye, maana babu alikuwa yuko hivi, mama alikuwa yuko hivi, baba alikuwa yuko hivi. Lakini kanisa la leo, kwa nini tunakosa? Tunakosa ni kwa sababu nilipokuwa kijana nilikuwa na matabia, na yale matabia mama, wakati nimepata mtoto wa kwanza, yale matabia bado naenda nayo. Tunajifika mahali tunaona hatuzeeki, na ni lazima tufike mahali wa ndugu tukazeeke, tujue ya kwamba nafasi ambayo tulikuwa nayo kuna watu wengine wanachukua, watoto wanachukua. So watoto wanapokuja wapate ya kwamba tumeshikana, tunashirikiana, tunaongea lugha moja, tuko na bidii katika hali ya kufanya kazi. Watoto watajua ya kwamba kumbe familia ndio ijengwe, tunatakikana tuwe tunafanya kazi, tunashirikiana, tunaongea lugha moja, na hii itatufanya wandugu tutabarikiwa katika jina la Yesu. Jambo ambalo Mungu atafanya, ataanza kuwaota hawa watoto, ataanza kuwamwagia maji, ataanza kuwamwagia maji, na tutaona matunda mazuri yakimea kwa maisha yao, maana sisi wazazi tumechukua majukumu yetu, tumeyafanya, na kwa sababu tumeyafanya, kitu ambacho kinatokea ni mbegu inaanza kumea. Unaona hawa watoto wanaanza kuiga tabia nzuri ambayo tuko nayo katika jina la Yesu. So hivyo inamaanisha ya kwamba kama nitakuwa ni mzazi na niko na matabia, watoto nao they are going to adapt that behavior. So ni lazima tufike mahali tukabadilike, wandugu, baada ya kuzaliwa mara ya pili, familia zetu ziwe tofauti na zile familia ambazo hazijaokoka. Ndio watoto wetu, watu watasema ya kwamba watoto wale wako na heri, maana wazazi wao ni watu wamejijenga, ni watu ambao wanatembea katika Bwana, wamejawa msamaha katika jina la Yesu.
Unaposoma Mwanzo 24, Mwanzo 24, kama watoto ni mbegu na inatakikana imee vizuri, haitakikani imee mahali kuna shida. Abrahamu anamwambia kijana wake ama mfanyikazi wake anaitwa Eliaza. Unaposoma Mwanzo 24:1 ushuke pale chini, kuna mtumishi wake mkubwa wa nyumba yake anaitwa Eliaza. Wakati Abrahamu amezeeka, anamwambia nataka uende kwa watu wetu ukatafutie bibi mtoto wangu, na usifanye makosa ya kumchukua huyu mtoto wangu kumpeleka kule kwetu, maana alikuwa anajua kule kwao kuna nini, kuna miungu mingine, kuna tabia ambao ni ya ulimwengu. So wandugu, tukiwa tumeokoka, nataka umpigie Bwana makofi, pigie Bwana makofi. Wandugu, tukiwa tumeokoka, sote tuko na matabia ambao kuna familia ambao tumetoka, ama kuna hali ambayo Bwana ametutoa na ametuokoa. Kama ametuokoa, hawa watoto vile niliishi, natakikana niwe niko machua inao, niseme ya kwamba mtoto wangu hataishi vile nimeishi, hatatembea vile nimetembea, maana mimi nimetembea na nimejua ubaya na uzuri wa kitu fulani. So nitakuwa naangalia nione ya kwamba huyu mtoto anatembea vizuri. Pale utakapofanya ama tekeleza majukumu yako vizuri, hawa watoto ni watoto wa kushika elimu. Kanisa la leo watoto wetu wanachapika ni kwa sababu wazazi wameacha majukumu yao. Nachukua mtoto anatoka ni usiku na utaki ajue, ujue anaenda wapi. Mtoto ameenda shule na wenzake wamerudi saa 12, amerudi saa 1, hautaki kujua ametoka amechelewa wapi. Mtoto ametoka anaenda cheza, hautaki kupatizia ameenda cheza wapi. Nauliza, hayo ni majukumu ya mzazi ama ni majukumu ya mtoto? Ni wewe, Bwana amekuweka ni caretaker wa yule mtoto. So wakati unapomwangalia unajua, na unapoona ya kwamba kuna njama fiche inatengenezwa pale pale unasimama kama mzazi. Sulemani akasema train a child. Nataka usome hii Proverbs ama Mithali 22, Mithali 22, Mithali 22:6, 22:6. Mlee mtoto katika njia impasavyo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. So wakati yule mtoto ndio ni mchanga, amefika marika ya kina Julia, kina Joshua na wale wengine, wandugu, macho yetu yanaonekana yawe yako wazi. Jambo ambalo tunaonekana tujue ni kuwafundisha njia ya Bwana. Wakati unapomuona amekosa, simama kama mzazi. Juu Mungu amekupatia ule uwezo kama mzazi, usimame na kupitia kwa wewe afundishike, ajue maneno ya Mungu. Jambo ambalo huwa tunakosa, tunazembea kama wazazi. We relax. Atafunzwa na ulimwengu, atafunzwa na dunia, atafunzwa na dunia. So wale watu wakasema asiyefunzwa na mamaye anafunzwa na ulimwengu. So Mungu anataka wewe kama mzazi ukafundishe huyo mtoto, maana utakapomfundisha jambo ambalo litakuwa yale mambo mazuri ambayo uko nayo, baada ya miaka ambayo tunaenda, future ya yule mtoto haitaharibika, na kama haitaharibika, utaanza kuona matunda yakichipuka kwa yule mtoto, maana umelipa gharama ya kumfundisha. Haukumfundisha shule peke yake, umemfundisha hata maneno ya Mungu. Wazazi leo huwa tunaanguka mitihani. Wakati nimechukua mtoto wangu nimempeleka shule, nasema ya kwamba nimemwachia mwalimu amfundishe. Wewe mzazi, kitu ambacho unatakikana you follow. Fatizia yale mtoto anasoma, fatizia yale anafundishwa, fatizia yale ambayo amesoma. Hapo ndipo utakuwa unacheza as a parent.
Wakati mtoto anakuwa, angalia tabia yake, ndio uone ya kwamba anakuwa kwa tabia ya kiungu ama anapotea potea. So nasema hivi, wakati kwa familia zetu watoto wanapoangalia kuna hii vitu zinaitwa ulevi, uganga na uchawi, kuna uvutaji, kuna kuabudu sanamu. Anapoona pale mama ama mzee ni mtu wa kulalamika kila wakati, anapoona hata hatujali masaa ya ibada, hao nao watakulia hivyo, wataona hata nisipokosa kanisani tena hakuna juu, hata mama alikosa kanisani na sijua lilitoka huku likaenda huku. So yule mtoto nitakapomfundisha ya kwamba wakati wa kanisa ni wakati wa kanisa na wakati wa chakula ni wakati wa kukula, watashika na wakishika, hii ni elimu imeingia, na wandugu hawatakuja tuangusha wakati ambapo tutakuwa tunataka misaada kwao katika jina la Yesu Kristo. So mtoto ni kama mbegu tunaipanda. Wewe angalia mahali ambapo mtoto wako umemweka. Unapoona ya kwamba kila wakati wewe unakasirikia mzee, unatukana mzee, unatukana bibi, kila wakati ni maneno maneno, na wale watoto wanasikiza, jua unatengeneza pale panakuwa ni mchanga mbaya, na wale watoto nao anapoenda kule, mama amekuwa mtu mkubwa, ameenda kwa bwanake, alikuwa anaona mamake anatukana babake, atafanyaje? Yeye naye atachukua lile sururu aanze kupiga, maana ako na experience. Lakini anapoona ya kwamba mamake alikuwa anapoona mzee anamkaribisha, anampatia maji, kitu ambacho kitafanyika na yeye atafanya hivyo, maana atasema hata kwetu mama na baba huwa wanafanya hivyo. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Mafuta imeisha. So Bwana ametupatia majukumu, ametupatia majukumu ya hali ya juu, tukacheze kama watu ambao wameokoka. Sisi si watu ambao ni wa dunia, ni watu ambao Bwana ametujaza na Roho Mtakatifu. Mbali na kuwa tunajua kulea, ameachilia Roho wake ndani ya maisha yetu. Kitu ambacho anataka aone, anataka aone unalea mtoto wako vizuri. Mwingine akanambia, "Ah, mimi siwezi acha mtoto wangu akaenda kanisani. Enda kanisani hatajua kufanya kazi, hatajua." Leta mtoto wako kanisani, maana utakapofanya hivyo, kitu ambacho kinafanyika, anaanza kuumbika, anaanza kuumbika, na hatakuwa kama wale watoto ambao unawaona kule mtaani vile walivyo, katika jina la Yesu. So hii kitabu cha Zaburi 127:4 tunaambiwa watoto ni kama mishale. Mama, unajua mshale wakati unagonga simba unaweka ule mshale unaweka kwa kuta mahali ama inaitwa bow, na wakati unataka kugonga adui ule mshale unauvuta kwako. Sema amen. So kama mshale ni mpaka uvutwe kwako ndio uwe na momentum ya kugonga adui. Wandugu, kile ambacho kinatakikana tufanye sisi kama wazazi, tunatengeneza urafiki na hawa watoto. Mumeona watoto ama walimu vile walikuwa wametengeneza urafiki. You create friendship with your kids. Kuna wazazi wengine they are so harsh, hata mtoto akiwa na shida hawezi mwambia mama niko na shida fulani, ndio anajua ya kwamba akimwambia ni kutandikwa atatandikwa. Anapokuwa na issue mtoto hawezi ongea, maana anapojua akiongea mambo yataharibika. So Mungu ile kitu anataka tukatengeneze urafiki na hawa watoto. Tunapotengeneza urafiki, tumewavuta kwetu, na the moment umewavuta kwako, unapata wakati adui amestrike kwa maisha yako, kitu ambacho kinafanyika ni kwamba yule mtoto atakuwa na momentum na nguvu Za kuwataka. Atakuwa na ujasiri wa kukutetea mahali pale ambapo ulikuwa na shida. Lakini kanisa la leo unapata mtoto anafeel lonely, mtoto haoni ya kwamba anasaidika. Mtoto unapata ni kama ambaye inaitwa yatima, ni kama ambaye ni yatima na yuko na baba, maana wale wazazi wako na shughuli zao, they pretend to be busy. Bwana ametuweka pale, hakuna kitu cha maana tunaweza kifanya kwa dunia hii isipokuwa kuangalia hawa watoto. So unapowaangalia, tunatengeneza dunia ya kesho ikawe nzuri, ikawe na wahubiri wazuri, ikawe na madaktari wazuri, ikawe na mainjinia wazuri, ikawe na wamama na wazee ambao watakuwa na hekima, maana tutakuwa tumewaombea na tumewavuta karibu na watatutetea. Kuna siku moja wakati utakaposimama na mtoto wako atakwambia, "Mama, tulia," na ataingia kwa ofisi ya banki na atakuondolea madeni yako yote, maana umemfundisha, na baada ya kumfundisha Bwana amemsaidia, kuna kazi amepata, na yale madeni ulikuwa nayo na shida ulikuwa nayo zinakuja zinaondolewa. Yule mtoto atakuwa amekuwa mshale. Ni watu wangapi ambao baada ya watoto wao kufundishika na kubahatika, anasema, "Ah, kama ni mzazi mimi sina," na mzazi wake anaishi, maana yale aliyomtendea ni mabaya. So mtu mzima unaweza mwambia akasahau, lakini watoto they don't forget. So chochote ambacho unafanya kwa mtoto wako, angalia, think twice, fikiria jambo ambalo Mungu anataka tukatengeneze adabu, ama kama wamekosa tunawaadhibu, lakini matendo mazuri tuwaonyeshe na njia za Bwana tuwaonyeshe. Pale ndipo tutakuwa tunawavuta kwetu na tunawatetea katika jina la Yesu. Watu ambao wana isolate watoto wao, inafika mahali mtoto anafikiria, "Huyu mzazi wangu hata afadhali ya kufa," maana hauna urafiki na mtoto wako. Wewe ambaye umeokoka, tengeneza urafiki na watoto wako. Ndio wakati wako na shida, wewe ni wa kwanza anakimbia, anasema, "Daddy, niko na hivi na hivi. Daddy, mwalimu amesema hivi na hivi." Maana unacheza majukumu yako kama mzazi katika jina la Yesu. Na hawa watoto ndio watakuja watatusaidia wakati tutakapokuwa tumezeeka kama akina Isaka, watatushika mkono, watatuinua katika jina la Yesu. Nani anafikiria ya kwamba hatazeeka? Vile ulikuwa miaka 10 iliyopita sio hivyo ulivyo sahihi. Miaka inaenda, hali zinabadilika, na hawa ndio wanachukua zile nafasi zetu. Kwa kama hatutafundisha, hautafundisha mtoto wako, wakati atakapokuja kuwa chokoraa wa kuokota taka, wa kutembea ovyo ovyo, usianze kulaumu wazazi wengine, watoto wa wengine, maana umekataa kufundisha mtoto wako. Mzazi mzuri ni yule ambaye hata kama hana fedha, lakini ng'ang'ana mtoto wako asome, ng'ang'ana mtoto wako aende shule, maana tutakapoweka elimu kwa hawa watoto utapata kesho yao itakuwa ni nzuri, na wakati tutakapokuwa tumechoka hatutakuwa na shida, maana Mungu atakuwa na hawa watoto wetu katika jina la Yesu. So Abrahamu hakutaka mtoto wake apelekwe kule kwao, maana alikuwa anajua kwao kuna ulevi, uganga na uchawi, kuna watu ambao si wazuri. So alitaka mtoto wake vile ametoka ameingia kwa mazingira ya Bwana waingie. Wengine tumeokoka, unasikia mtoto kuna disco matanga, na wewe haujali, unasema ni msichana yeye anaenda, wacha aende, si anaenda na wenzake, ameokoka, hatakikani aende kwa disco matanga. So kama anaenda, wacha kusema ya kwamba amelishinda. Wewe as long as ni mzazi, uko na uwezo. Kwani hamjasikia ya kwamba mzazi amechukua mtoto amempeleka hata gerezani? Mama anang'ang'ana, nataka adiscipline huyu mtoto, lakini anapata amechelewa na kiwango cha mtoto kimepita. So Mungu anataka kama wazazi tukasimame, tukatetee hawa watoto wetu. Tutakapowatetea tutakuwa tunatengeza kesho yao itakuwa ni nzuri, na maisha yetu wakati ambao tutakuwa wazee hatutachekwa.
Watu hawatacheka, watakuwa wanatuheshimu. Juu anapokuja anaona mishale, anaona mbegu, anaona watu ambao wako na heshima, watu ambao wanakubeba, na wewe hautaaibika katika jina la Yesu Kristo. So Paulo akasema katika kitabu cha Waefeso, hiyo nitamalizia kwa watoto. Kuna wazazi ambao wako aina nyingi. Kuna hao wazazi ambao vile anajua yuko na mamlaka, ako na authority, so anaweza akadictate kitu chochote kwa mtoto. Anapoongea, nimesema wale watoto wanamwogopa, kama ni mama, kama ni baba, wanaogopa, so hawezi ongea kitu chochote. Mungu ile kitu anataka, let's create friendship, tulete watoto karibu. Kuna mzazi mwingine ambaye anaitwa kizungu permissive parent, mzazi ambaye yani jambo lolote yeye analiachilia. Anaposikia mtoto wake anaanza kuharibika haribika, anasema ni wakati wao. Anapoambiwa amefanya jambo fulani, anasema ni wakati wao. Anaitwa permissive, mtu ambaye anaruhusu, unaruhusu hata mabaya yafanyike kwa mtoto. Wewe unafeli katika yale majukumu yao. Na tukiangalia wengine, mambo ambayo yanapitia familia yetu ni kwa sababu ya makosa ambayo tulifanya wakati tulipokuwa vijana. So saa hii tumeokoka, wewe ambaye unazaa na wewe ambaye umezaa, Bwana, we serve our God of a second chance. Mahali ambapo tumeingia ni mahali pa sawa. Mungu ile kitu anataka mtoto umemzaa, mambo mengine usiruhusu. Anapokuja na anakwambia ya kwamba wewe mzazi, nataka niolewe na yule mtu anataka kumuoa, unajua ameokoka kabisa. Yule mtu anayemuoa si mtu wa kanisani, kataa na useme no with capital letter. Anapokuja aseme ya kwamba mimi baba hata sisikii kwenda kanisani, wewe kama mzazi kataa with capital letter. Mwambie hapa kwangu chakula hailiwi na mtu ambaye haendi kanisani. Atajua he, mama ameanza kubadilika. Yaani hata chakula hailiwi kama hauendi kanisani. Basi nitaenda kanisani ndio nikule chakula. Akienda kanisani anapatana na mwalimu Marion ama mwalimu Mary, anamfundisha, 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 na akikuja miaka inaenda, kitu ambacho kinafanya ile mbegu itafika mahali itaanza kuzaa, utakuwa umemuhini yule mtoto. Lakini wazazi tumekuwa ni watu wa kurelax, tunatulia. Baada ya miaka 10 down the line tunakuja tunaanza kulia machozi ya moyo, machozi ya moyo. Haya, kwa wale ambao pengine ilifanyika kwa sababu sikuwa najua, it's okay, lakini tuko na Mungu ambaye anaweza akatusaidia wakati ambapo tunapoamini Yesu ya kwamba Yesu ni Mungu ambaye anaweza akatutosheleza. Kitu ambacho kitafanyika, Mungu ataachilia neema na utukufu katika jina la Yesu. Wazazi, nasema hivi, ni vibaya kuangalia mtoto wako anafanya mabaya na unyamaze na utulie. Ni vibaya. Mimi kama mzazi ninapoona mtoto wangu ako on the wrong side, simama na useme mtoto wangu umekosa. Sema amen. Sema mtu anaitwa, nataka useme Eli. Sema Eli. Eli ndiye alikuwa ni kasisi mama wakati wa nabii Samueli. Samueli alikuwa ni mtoto wa yule mama alikuwa anaitwa Hana aliyeomba mtoto siku nyingi. Na Biblia inasema Samueli ama Eli wakati alipokuwa kasisi hakuwa anafundisha watoto wake tabia ya kiungu. Wale watoto wakazoea, mama kwa mfano au watoto wangu wazoee ya kwamba chakula ikipikwa hapa kanisani, sorry, hapa kanisani si nyumbani, hii chakula ni yetu sisi ndio tutakula. Wazoee ya kwamba kitu chochote kinachofanyika wanakiona. So hivyo ndivyo watoto wa Eli walikuwa.
Wale Waisraeli wamepeleka sadaka kanisani, wakati ule walikuwa wanapeleka ng'ombe, njiwa, kuku, ukifika pale wanachinja. So Eli kama kuhani akichinja, hao wanachukua ile mizoga, wanachukua zile nyama kabla yule kuhani hajateketeza, na wanaenda wanakula. Na walikuwa hawakuli kwa sababu wako na njaa, Biblia inasema walikuwa wanaenda kula na wanawake, wanaenda starehe, that is. Na Mungu alipokuwa mbinguni, jambo ambalo likafanyika, Mungu akakasirika. Na wakati ule ilikuwa mimi kama ni pastor, mtoto wangu atakuwa pastor, mjukuu atakuwa pastor, so ilikuwa inaenda hivyo. So Eli alikuwa watoto wake watakuwa ni makuhani, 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 ukuhani haungetoka kwake. Lakini Biblia inasema yeye aliangalia watoto wake wanafanya tabia mbaya na akawa ananyamaza. Sema wamama, sema wamama. Wajua wamama wako na siri. Anaweza ona msichana wake anatembea na hajaolewa na akanyamaza. Sitamwambia baba, juu nikimwambia hata itakuwaje? Ananyamaza. So yeye ataona ananyamaza, lakini the reasons hasaidii yule mtoto. Wakati ule ange riot na ange riot, yule mtoto angejua hapa pako na wenyewe. Mama hataki, baba hataki, ndugu zangu hawataki. So ni lazima nipate sheria. Sheria inasemaje? Kama nimepata msichana, nitaenda kwa mama nimwambie, mama ama baba, nimepata msichana. So Eli hakuwa anaambia watoto wake, anawatetea mwanzo. Ile wamekosa, unaambiwa mtoto wako amekosa, basi ndio uko mkali. Na amekosa kweli, unajua amekosa kweli, lakini wewe ndio unakuwa mkali. Wewe unaona unamtetea, unamfanya nduzi. Sema nduzi. Yaani unamfanya ndio apotee kabisa. So badala ya kumtetea, muulize mama, unasema huyu mtoto wangu amekufanyaje? Au mtoto wako amegonga mtoto wangu. Amegonga mtoto wako, kulikuwa kumefanyika nini? Uone kweli mtoto wangu ameonea huyu mtoto. Shika mtoto wako, mpeleke kwa nyumba na umwambie kuanzia leo, wacha kugonga watoto wa watu, na wewe uchune kidogo. Ile siku nyingine atajua ya kwamba oh, kumbe nikicheza na watoto wengine natakikana nicheze kama marafiki, si kugongana. So wakati nimemtetea atajua, mimi huwa nikienda nyumbani natetewa. Hivyo ndivyo Eli alikuwa anawatetea. Na kitu ambacho kilifanyika, Bwana akakasirika, maana amemweka pale alinde, akuze kile kizazi kiwe kinamjua Mungu. Bwana akakasirika na akasema hawa watoto hawatafanyaje? Hawatakuwa kuhani. Biblia inasema wakakufa siku moja. Leo tunaweza kuwa hawatakufa siku moja, lakini wajua kukufa ni nini? Ni tabia yao itasambaratika. Wewe hawatakusaidia. Wewe unaonaje saa zile nimezeeka, mama nimegonjeka, sina mtu wa kunipeleka hospitali. Wacheni kushika imani ya kwamba wewe utakuwa na imani wakati uko umezeeka. Inafika mahali umezeeka, unataka mtu hata akuweke mkono. Yule mtoto kama umemfundisha kuomba, atakwambia mama, wacha tuombe kwanza, na atakuombea, alafu akwambie twende hospitali. Na ukienda hospitali umepata ile courage ya kwamba Mungu anaweza, maana umemfundisha. Ni kwa nini wandugu hatutaki kuwafundisha? Leo naweza kuwa naenda kanisani na naenda peke yangu na nimeacha mtoto anacheza ile mchezo wa kurusha kode, so atapata nini? Yale maneno ambayo wewe unayapenda mfundishe. Hivyo ndivyo watu wa dunia. Enda kwa duka la muhindi mama. Muhindi anauza duka hapa, mtoto wake yuko pale, yeye anachukua pesa, mtoto anaongea na customer. Ni watu wangapi ambao wanafanya hivyo? Wewe unajifanya yule mtoto ni mdogo. Hawa watoto si wadogo, wanasoma masomo 12, sema 12, 12 subjects in a day, wanafundishwa na wanashika na wanafanya mitihani. Kwa nini wewe kitu kidogo kumwambia ya kwamba twende kanisani, na ukifika kanisani beba notebook uwafundishe haya maneno Bwana amekuweka wewe uwe unawafundisha. Pastor akifundisha Pengine anaweza shika mawili, lakini wewe saa zile umeweka ile sima na omena pale na unamwambia hivi ndivyo tunaikana tufanye wakati tumeweka chakula kwa meza, we pray before we eat, atashika. Hata akienda mahali ataenda, kitu ambacho atafanya atakuwa anafanya hivyo juu mamake na babake, wazazi wake walimfundisha. Tumekuwa ni watu permissive, watu wa kuruhusu vitu zinafanyika na tunanyamaza, tunafinika. Leo ukifinika moto na nguo, moshi ndio itatokea. So wewe ambaye umeokoka, wacha kufinika. Kasirika wakati unapoona maneno yanaharibika. Kasirika na uende kwa Bwana useme ya kwamba si watoto wangu, si watoto wangu, si nyumba yangu, si kazi yangu, si watoto wangu. Hawa watoto wangu watakuwa vizuri. Na ndio maana Bwana anataka tukawe ni watu wa kuombea familia. Wewe you complain. Ni siku gani ambacho umesema ya kwamba I'm going to church, naenda naombea watoto wangu? TV uko na uwezo wa kukaa nao mkaangalia vipindi na mkacheka. Kuna siku mmekaa nyote, wakati mmekaa nyote pale kwa TV, ume switch off, unaangalia Pastor Ng'ang'a anahubiri, na mkasema huyu vile anafukuza mapepo, ni kweli anafukuza hapa, Mungu nguvu zimetembea. So unaangalia wale watoto tunawafundisha elimu dunia. Kuna elimu dunia tunawafundisha wajue vipindi, maprogramu, lakini maneno ya Mungu hatuwafundishi. Bwana anataka wazazi tukawe namba 1 ya kuwafundisha. Kama naweza nikakaa kwa program na nikamwambia yule anaitwa Kasuku, yule anaitwa Muhindi, yule anaitwa Malabu, mwambie ya kwamba yule anaitwa Samson, yule anaitwa pale panaitwa Golgotha, pale panaitwa Bethlehem, panaitwa hivi na hivi, na atakuwa akijua ya kwamba kuna mahali panaitwa Bethlehem ya Yuda ambao Mwokozi amezaliwa. Lakini wandugu, tumekuwa so reluctant, tumekuwa reluctant, tumekuwa ni watu wa kupumzika. Tunakuja tuna complain, oh, mtoto amefanywa hivi, mtoto amefanywa hivi, amefanywa hivi. Wewe unasahau wakati ule ulikuwa unatakikana ufanye majukumu yako, ulilala, ukapata pesa, ukaenda ukakula na watu wa dunia, ukaenda ukaponda pesa wakati watoto walikuwa wanawahitaji, wanakuhitaji, ukawaacha. Saa hii watoto wamekuwa waizi, unalalamika. Unalalamika nini? Wale watoto ndio wanatakikana wakulalamikie wewe. Unatakikana mwanzo uombewe toba. You take your responsibility. Sema amen. Hallelujah. Hallelujah. Wandugu, mama huwa inakuwa ngumu hivyo. Watu walikuwa wanafikiria tutakuja tutasema, enyi watoto wadogo watiini wazazi wenu katika Bwana. Huwa inakuanga ngumu hivyo. Kila mtu yuko na majukumu. Usione hata wazazi wako wanajua, nganya fulani wahala, nganya fulani wahala. Anajua ya kwamba huyo sasa amekomaa. Kuna watu anawalinda, anawasukuma, anatengeneza generation. Hata serikali inafurahia wakati uko na watoto na unawafundisha mambo ya Mungu. Na ndio maana wengine wamekimbia. Hebu mpigie Bwana makofi. Jumapili mama nitahubiri the same message. Nitahubiri the same message. Sitoki hapa. Mungu akubariki wewe ambaye umeamua kutulia. You love God. Maana neno la Mungu huwa lina correct. Mimi huwa nafurahia saa zile Mungu ananiambia hii ulikuwa unafanya, lakini Bwana anataka usifanye hivi. Nafurahia juu amenicorrect kabla sijaingia kwa kaburi. Niko mzima, niko na sababu ya kutana na kugeuza mambo. So wakati neno linakuja, linakuja kuchange. Hauko kwa ubaya. Mwanzo Mungu anakupenda, ndio maana ameleta hii neno. Tumekaa miaka ngapi bila kuweka ibada ya watoto? Tumekaa miaka ngapi bila kuweka ibada ya watoto? Na kanisa ambalo halijali watoto halina future. Kama mnataka tusambaratike, leo mama mkoma itafika miaka amechoka, akikuja amekaa, hawezi tena tembea, maana Bwana amemsaidia, amefika miaka yake ya uzee. Kama hatujafundisha watoto watafanyaje? Tutakwama, tutakwama. Fundisha mtoto wako ile kitu unafanya. Kama ni kulima, mimi mama alinifundisha kulima, alinifundisha kulima. Na my friend, nikiingia shambani utajua mama nalima vizuri. Juu sikulelewa maisha ya utajiri.
Maisha yale ya kukula sima na chumvi ndio nimelelewa nayo. So hakuna kitu sijui. Ni kwa sababu mamangu alinifundisha, na wewe nawe mfundishe mtoto hata kama ni kulima. Mama katana, kama unaenda unalima kipande, chukua mtoto. Mwambie twende tukalime. Uende mulime na upate 500. Umwambie unaona tumelima tumepata 500. Yeye si amejua, oh, mama ameenda amelima amepata 500. Wakati ule wakati wake utakuja, atajua kumbe kuna kulima na kupata 500. Kuna kupanda mihogo na kuvuna mihogo. Kuna kupanda mahindi. Lakini wewe watoto wako hawazeeki, ni wazungu, hawezi fanya kazi. Fundisha hao watoto hata kuosha vyombo. Wameenda college hawajui kuosha vyombo. Nyinyi ambao mnaacha watoto wenu kwa mamedi, sema amen. Niko na house girl pale. Na nikisema house girl simaanishi na ubiri mama. Nyinyi ambao mna Bwana amembariki mko na house girl. Never, wale watoto usiwaruhusu wakafanyiwa kila kitu. Saa zingine waambie leo mnafua nguo zenu. Wakienda high school nani atawafulia? Wakati tulipomaliza primary mama, nilienda nikawekwa kwa karumu kama hii meza. Juu babangu hana kuwezi lipa renti marumu hiyo ni 300. Umeweka kamata sio unakaa pale unalala hivi asubuhi ukiamka umejirusha. Kama ningekuwa sijui kupika ningefanyaje? Hiyo maisha ya kununua kideri shilingi 20 baba alikuwa anaweza. Alikuwa hayawezi. So nilikuwa naweza kuchukua omena. Nilimwambia ushuhuda wa omena. Nachukua omena ya 100 naweka kwa nyumba, nakula kila siku, nakula hivyo na maisha inaenda, hakuna mtu atakayejua. Nikitoka nimetoka, nimeweka, nimevaa shati, nani anajua nimekula omena? Lakini najua kupika. Fundisha hata kama ni kupika chapati, watoto wako wapike chapati, wapike kideri. Leo hao wavulana wakianza kuoa, anaangalia msichana, kuna ile anaenda anafanyishwa interview. Kule kwetu ilikuwa anaambiwa msichana akuje atupikie mchunga. So yule msichana akiambiwa apike mchunga, pengine mchunga wa leo ni chapati, hajui kupika. Hajui kupika sima. Kisa na maana mamake alikuwa kila kitu kinafanywa na house. So wale watoto wameishi hivyo, wameishi maisha ya kizungu. Hapa ni London kweli. Hapa ni London. Hapa ni Majengo. Hapa ni Mazimbani. Hapa ni kule Duruma. Hapa ni kule Kakamega. Hapa ni kule. So tunaishi maisha ya hapa, tuishi na Bwana. Tuwatrain watoto wetu wajue. Na ndio maana ile kazi ambayo unafanya, nimekwambia Muhindi anafundisha mtoto wake. Ushai kuona lile duka la Muhindi, ukienda pale Majengo unapata mzee bado amelala na mamake pale, ama wako huko bedroom wanakunywa chai, mtoto ndio yuko pale na anakwambia kwamba hapa hapalipwi na M-Pesa. Je, wamefundishwa na babake hapalipwi na M-Pesa. Mbona yeye hajachukua bibi yake amweke pale, amechukua mtoto na ameweka pale, wale wameweka. Wanajua ya kwamba wakati wetu unaishi, hao watoto ndio watakuwa wanaonekana. Wewe nawe fundisha ile kitu ambacho unajua. Mimi naweza kuwa najua kushika spana, nafundisha mtoto wangu kushika spana. Najua kulima, nafundisha hivyo hivyo. Kitu ambacho unajua mfundishe, aanze kujua mama alikuwa anajua hivi. Na ndio maana nimetangulia kusema mzazi anatakikana awe anafundisha watoto wake tabia nzuri. Yeye mwenyewe yuko na tabia nzuri, afundishe watoto wake tabia nzuri, wakulie hivyo hivyo. Hapa tutakuza generation ambayo iko na heshima. Mpigie Bwana makofi. Jumapili tunaendelea. So Eli akawaachia wakakula zile nyama, wanakula na madharau. Wanawake wanakuja na wanalala nao, wanasema ya kwamba sisi tuko katika serikali, tuko katika nguvu, so hatuwezi kuhusika. Mungu anakasirika. So wandugu, tufanye kazi. Bwana ametupatia kazi. Kazi ya kwanza ametupatia ni kulea hao watoto. Hata si kazi ya kuajiriwa ya Coca-Cola, si kazi ya kuajiriwa ile biashara unafanya, kulea hao watoto wamkulie Bwana. So nitashangaa wakati unapokuja kanisani, watoto wako wanacheza kode, watoto wako wanafanya nini? Kama hawatakuja kanisani, wako shuleni.
Wakitoka shuleni waende kanisani. Watakuwa hivyo, watajua, oh, hivi ndivyo wazazi wetu walikuwa wanatufundisha na hatutakwama katika jibu. So mtu anaitwa Eli alipoteza ukuhani kwa njia hiyo, na tunaambiwa wakati ule wa Eli neno la Mungu likawa lea, likawa adimu, kukawa hakuna neno la Mungu. Kwa ndugu, tunaweza tukamaliza revival, kukawa hakuna kesha ya maombi, kukawa hakuna watu wa kuomba miaka inayokuja, maana tumechelewa, tumekataa kufundisha watoto ambao tuko nao. Wanajua tindi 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 tindi, hiyo ndo wanajua. Wafundishe kama vile walikuwa wanafanya hapa, wakajue. Atalala ile kitu ataota, ako kwa madhabahu na anaimba, mwangalie anaimba. Ukimgusa hivi na ni kama ambaye ndio anacheza, unajua huyu Yesu anaingia, anaanza kufanya kazi kwa jina la Yesu Kristo. So wandugu, lea mtoto wako katika Bwana, lea huyo mtoto amkulie Bwana. Mfano mwingine wa Manoa, mnajua Manoa? Manoa na mke wake ni babake Samsoni. Samsoni alikuwa anataka kuoa, akamwambia babake, mimi nataka kuoa yule msichana, na yule msichana ni Mfilisti. So kama wazazi, ukiona hao wasichana hao watoto ambao wanakuwa, nyinyi wazazi angalia, ikifika wakati anataka kuolewa, ama unamwambia ukitaka kuolewa unaolewa na mtu ambaye ameokoka. So ameshika hiyo, kama ameshika hiyo atakuwa hivyo, atashika hiyo. Akifika huo wakati unamwambia nilikwambia. Na nyinyi wamama wafundisheni, si ati tulikosa sisi, sasa wewe wataka na wewe mtoto akose. Si umekosa? Kama ulikosa, nilikosa mimi mzazi, mtoto wangu asikose, atembee kwa utele. Pale ndipo tutakuwa tunakuza generation ambayo liko na ushindi, liko na ushindi, na watu wa dunia watasema afadhali tuende kanisani. Bwana ametuokoa, ametuokoa, si ati tulikuwa na shida, hatuna shida, tulikuwa na shida, na ndio maana tunakuja tunaomba, tunalia, tunalia, ni kwa sababu wakati ule macho yetu yalikuwa yako gizani, lakini saa hii Bwana ametuangazia. Kama ametuangazia, chochote ambacho atakiweka kwa mikono yetu tutakilinda na utukufu wa Mungu utaonekana. So namalizia kwa kusema hivi, Sulemani anasema tuwafundishe maneno ya Mungu, na kama tutaweka mbele haya maneno ya Mungu, then watoto wetu hawatakuwa ni watu wa kuteseka, watu wa kutabika kwa jina la Yesu. Nataka mtu anisomee hii Waefeso 6 ndio nimalizie hapo. Waefeso 6:1.
Waefeso 6:1. Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Heshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia.
Amen. Nataka usome kitabu cha Kutoka 20:12. Kutoka 20:12.
Kutoka 20:12. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
So Paulo anawaambia watoto ya kwamba enyi watoto, waheshimuni baba yenu na mama yenu. Nataka ugongegonge hao watoto kidogo wa Mungu. Sote hapa ni watoto, hapa mtu ambaye si mtoto hapa. Ukitafuta mama mkoma atakwambia yuko na kwetu. Kila mtu yuko na mzazi, hata kama walitangulia kuenda mbele ya haki, lakini tulikuwa na wazazi. So kila mmoja ni mtoto Na sote tuko watoto wa Mungu. Sema amen. So Paulo anasema, enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana. So amespecify ya kwamba tunapowatii wazazi wetu ni katika Bwana. Anajua ya kwamba saa zingine tuna operate under wazazi ambao hawajaokoka. So kama mzazi wangu ataniambia ya kwamba nivute sigara, hiyo hata kama Biblia inasema ni mtii, lakini imesema katika Bwana. Kama ataniambia ya kwamba niende kwa disco matanga, hiyo si katika Bwana, nitakataa. So tunaheshimu wazazi wetu katika Bwana. Na wakati mimi na wewe tunapowaheshimu wazazi katika Bwana, kuna ahadi ya kuishi ambayo iko katika Kutoka 20:12. Anasema waheshimu, Kutoka 20:12 inasema ya kwamba waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. So wandugu, tukitaka kuishi miaka mingi kwa nchi ambayo tumepewa na Bwana Mungu wetu, nchi ya kwanza ambayo tumepewa ni Kanaani, ni hii wokovu ambao tumepewa. Tukitaka kuishi miaka mingi katika wokovu, tuenjoy utukufu wa Bwana, tusherehekee jambo ambalo tunatakikana tufanye, heshimu wazazi wako, waheshimu na watii wazazi wako. Ukitaka kutembea katika utele katika ile nchi yako, mama, nchi yako inaweza kuwa ni ile familia ambayo uko nayo. So kila mmoja ni mzazi, ni mtoto hapa, niko na familia. So wakati nitakapomheshimu Bwana, then ananiambia ya kwamba nitapata heri nikae siku nyingi katika hiyo nchi yangu, katika familia yangu, nitaenjoy wema wa Bwana pale kwa familia. Katika wokovu nitaenjoy wema wa Bwana. So kuna zawadi ya kuishi kwa wale ambao watakuwa wanamheshimu Mungu wao. Ni kwa nini watu wanakufa mapema, watoto wanakufa mapema? Ni kwa sababu wengi tunakosea wazazi, wengine tunatukana wazazi, wengine hata baada ya kufanya kazi umelipa mshahara, unasema yule yuko nyumbani, hata shilingi hawezi mtumia, na ni mzazi wako, ako na watoto wengine. Hata kama yuko na watoto wengine, lakini wewe huyo ndiye ni mzazi wako. Jambo ambalo unatakikana ufanye ni kupokea baraka za wazazi, hata kama ni shilingi 50, ni airtime. Unaweza ukamwambia mama, mjomba, auntie, maana huyo ndiye amebaki, aone ya kwamba uko. Je, unatambulikaje kwa wazazi? Unaweza ukachota baraka wakati unapowaheshimu, unapojua ya kwamba hawa ndio wamebeba baraka zangu katika jina la Yesu. So wazazi wa kwanza ni wale ambao umewazaa. Kila mtu amezaliwa, shughulikia mzazi wako. Shughulikia mzazi wako to your capacity. Pale ambapo unaweza kufanya, fanya. Pale ambapo hauwezi, mwachie Mungu, atakusaidia katika jina la Yesu. Leo wazazi wetu wanaishi upweke juu tumekuja Mombasa, na kwa sababu tumekamatwa na roho ya bahari, hatutaki kujali. Oh, maisha ni magumu. Hata kama maisha ni magumu, mzazi ajue ya kwamba maisha ni magumu, maana umemtumia 100 na umwambie mama, sina, ni hiyo 100, ni hiyo 50, na ni kweli ni hiyo 50, utapata hizo baraka katika jina la Yesu. So kama tunawatii, then tutatembea nao, utashughulikia mahitaji yao kulingana na uwezo ambao uko nao, na hawa watu kwa sababu wanabeba baraka, wandugu, tutaishi. Nataka ujue, kama haujui yule mzazi wako amebeba baraka zako, wakati akienda akikutemea mate, aseme mwanangu, utabarikiwa. Hata kama haujampatia kitu, unapotoka uko na ile baraka ya mzazi, utabarikiwa. Mzazi wako anapolia, ujue uko hatarini, uko hatarini. Usiache mzazi wako akilia. Wakati unapoongea na mzazi wako na uone umekasirika na yeye amekasirika, wewe kama mtoto kimbia, Enda ujifiche mpaka pale hasira itakapotoka, na uende upige magoti umwambie, "My Lord, babangu, wewe ni mzazi wangu," na utubu. Maana wale wametubebea baraka, wengine kwa sababu tulikosa tukawakosea. Sasa tunasema pale alitukosea, kisa na maana alikuwa pengine ni mchawi, alikuwa pengine alifanya vitu ambazo zikafanya mpaka saa hii unateseka. So wewe unamkasirikia yeye, alifanya maana alikuwa amepagawa na roho ya shetani. Wewe msamehe na useme ya kwamba you are my parent, you are my parent. Saa hii umezaliwa mara ya pili. Kama umezaliwa mara ya pili, hata kama ni pesa yako haiwezi rogeka, haiwezi rogeka, maana imepakwa mafuta na Bwana. Sema amen. So wale wazazi ambao wametuzaa, wandugu, tuwashughulikie, tukae nao, tujue hali zao. Hata kama hauna kitu, wapigie simu, waongeleshe. Wacha kujifanya ya kwamba wewe ni mzuri kwa majirani na hauongei na wazazi wako. Unajifanya uko mzuri na kwa mke wako na ndugu na mume wako, lakini wazazi wako hata wanasema alipotea yule, alipotea mwanzo, hata yule amemchukua mtu fulani, hata hajalipa mahari, amepotea. Ongea nao vizuri, hata kama una kitu wajue ya kwamba upo, maana wanabeba baraka zako. Kama utatembea nao, utembee nao mpaka ule wakati wa mwisho, kuna possibility ya wewe kubeba nini? Kubeba baraka kama Elisha alivyobeba baraka. Namalizia kwa kusema, kama umeokoka, mzazi wako wa kiroho ni nani? Mzazi wako wa kiroho ni mchungaji wako. Unaposoma, namalizia, unaposoma Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20, Biblia inasema hivi, Jehoshafati anasema, mwamini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyothibitika, mwaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. So kwa ndugu, kama tunataka tufanikiwe, yale maneno ambayo tunaongea kwa hii madhabahu tunayatii. Leo tumesema tunafundisha watoto wetu. So kama nitakuwa ninamtii Mungu na ninampenda Mungu, yale maneno mchungaji amesema, Bwana si amemtumia, nitayafanya. Wabebe wale wajukuu. Saa hii ni wamama, miaka imeenda, mko na wajukuu, mmepita hiyo kiwango cha watoto. Watoto wamekuwa wakubwa miaka 18, wale meno yamezeeka, huwezi yabebe. Uko na wale wajukuu, wale wajukuu wabebe, mtu atakuona huyu naye anabeba vizukulube, anapi mlolongo, anaenda nazo kanisani. Unabadilisha generation ya hao vijukuu. Bwana amekupatia neema ya kuishi katika hiyo level ya ujukuu, kupata ona vijukuu na ujukuu, unawabadilisha. Wengine si walienda mapema, wewe umepata neema ya kuona hao watu. Fundisha. So kama unawafundisha, walete kanisani, wakajue kumtolea Bwana sadaka, wakajue kutoa fungu la kumi, wakajue ya kwamba kanisani kuna mchungaji, tunapomnunulia maji yule mchungaji kuwa tunapata baraka, tunapata baraka. Nikaja nikamwambia, kwani wandugu, mnafikiria mkiniwekea maji siwezi kunywa? Maji ni pesa ngapi? Shilingi 30. Gusa moyo wa Mungu useme ya kwamba leo naenda nanunua maji, na hata sitakwambia mtu, naenda nanunua maji dukani, pitia dukani huko nanunua hiyo maji, nabeba. Nikifika pale naweka pale kwa meza ya mchungaji. Ni nani ataniuliza? Hiyo umegusa Mungu juu, hata mchungaji atakuja hiyo maji anaweza kuwa atakuombea, lakini Mungu si amekuona. Jambo ambalo tunaonekana tufanye, kila kitu unafanya kanisani ni Mungu akuone, si mchungaji akuone. Mchungaji hana baraka zako, Mungu ndiye yuko na baraka zako. So wakati ninapofanya kaa kitu kwa sababu ya Bwana nione Bwana ile kitu atafanya, atajidhihirisha. Kwa ndugu, yale mmefanya leo, mchungaji anahubiri na sauti, hakuna stima, lakini tunahubiri tuko na stima, ni kwa sababu ulisema ile pledge yangu ya 200 na 500, hata kama leo watoto wangu hawataenda shule na viazi, lakini nitajiwekea, nitajiwekea, nitajiwekea na ukakamilisha. Leo Bwana ametuinua kiwango. Kama ungesema yes, kama ungetii sauti ya nabii, tungekuwa bado tuko pale pale. Saa hii tungeongea hata yani mtu akipita kule anapita kora kora kora, unasikia anasema nini?
Lakini umoja wetu na kumtii Mungu kumefanya tumeinuka kiwango katika jina la Yesu. So kwa ndugu, tumuheshimu Bwana, na tunapomheshimu Bwana kama wazazi, tumeheshimu wazazi waliotuzaa, tuheshimu wazazi ambao wanatuhubiria neno la Bwana na tukatii sauti ya Bwana. Tutakapofanya hivyo, kuna kitu kinaitwa neema. Neema inafanya kazi mahali uko na udhaifu. Haujui kusoma, lakini watoto wako wanasoma, wasome, waingie mahali ambapo hauwezi. Hauna fedha, lakini mambo yao yanafanyika. Ni kwa sababu Mungu yuko na wewe. Na ndio maana wakati unapoomba uone unaomba na unasikia ndege ndio wanalia, ujue Mungu yuko ndani yako, anakusikia. Wewe omba na useme amen, umwachie Bwana afanye kazi yake. Bwana hatakuacha, atakusaidia na malango yako yatafunguka. Kama si siku hiyo, kesho itafunguka na utakuja utatoa ushuhuda ya kwamba Bwana amefanya jambo katika jina la Yesu. Tuendelee hapo Jumapili, tumpigie Bwana makofi. Simama kwa miguu yako. Nataka wale watoto wakuje hapa, tuimbe nyimbo moja ya kuabudu. Hatimaye tutaomba, tutamtolea Bwana sadaka na kazi ya Mungu itaonekana katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Jehova. We love you. We love you Baba, we love you, we love you. Wewe ni mzuri. Wewe ni mzuri, umetupatia wazazi, umetupatia watoto, umetupatia wokovu mahali pa kuhudumu Bwana. Ni nani aliye kama wewe? Ninakushukuru. Asante kwa umbali huu ambao Bwana unatupatia. Watoto wetu hawataharibika Bwana, watoto wetu hawatasambaratika Bwana. Their destiny, kesho yao inafunguka, inafunguka, kesho yao inafunguka Bwana, katika jina la Yesu. Watoto hawa Bwana ninawaombea, wataoa, wataolewa, watajenga nyumba Bwana, watafanikiwa, hawatateseka Baba kama vile tumeteseka. Bwana, kutakuwa na neema itakayowabeba katika jina la Yesu, in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru, tunakuinua Bwana, wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Ningeomba watoto wote wakuje hapa tuombee. Watoto wote, hata wale wadogo wadogo wakuje hapa, just come here. Kujeni hapa, tutaimba baadaye. Kujeni hapa, nataka tuombee katika jina la Yesu. Baba, watoto hawa hawatavunjika, wataishi maisha yao itakuwa salama katika jina la Yesu. In the name of Jesus, ninawafunika na damu ya Yesu, ninawabariki, ninawabariki, ninawainua Bwana. Wamefunguka, wamefunguka. Neema yako Bwana itakuwa juu yao katika jina la Yesu. In the name of Jesus, katika jina la Yesu ninawahudumia Baba. Wamebarikiwa, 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 wamebarikiwa. Bwana, maisha tumeishi ni kwa sababu hatukufundishwa. Leo Bwana, watoto hawa tunawaombea, wanapofundishwa na walimu wao Baba, watakulia wokovu, watakulia wokovu. Maneno ya mbingu Baba itakuwa ni juu yao katika jina la Yesu, in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru, tunakuinua Bwana, ninawaombea watoto hawa wataishi katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Wanaenda wanaishi, fungeni macho, in the name of Jesus. Wanaishi, wanaishi, watasoma Bwana, watakuwa na maisha mazuri, watakuwa na baraka tele. Uweza wa Mungu utakuwa juu yao. Laana ya magonjwa, laana ya dhiki, laana ya kuteseka haitakuwa juu yao katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Mauti ya mapema hakuna katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Roho ya ajali hakuna kwa maisha yao, maana wamebarikiwa Bwana, in the name of Jesus. Ninawafunika na damu ya Yesu. From today Baba, maisha tuliyopitia hawatapitia Baba, maana wamefunikwa na damu ya Yesu. Nataka wewe mzazi, anza kuombea sasa, anza kuombea sasa, anza kuombea sasa. Bwana, tunawapilika na damu ya Yesu. Hawataonekana katika ladha ya shetani, hawataonekana katika ulimwengu huu. Roho za dunia hii hazitawaweza, anasa haitawaweza katika jina la Yesu. Baba, wanaposoma shuleni, madawa ya kulevya haitawakamata Bwana, roho zote za kuzimu hazitawakamata, maana tumewawekea alama. Ninawawekea alama katika jina la Yesu. Nataka wewe mtoto, weka mkono wako juu na mkono mmoja weka kwa kifua chako katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Nataka mrejelee haya maneno. Semeni, Bwana Yesu, Tunakushukuru maana sisi ni watoto, tunakupenda Bwana. Jambo ambalo tunaomba ukaingie ndani yetu kama vile ulivyoingia kwa Daudi alipokuwa kijana mdogo. Bwana akaingia kwa maisha ya kifalme. Bwana, tunaomba ukaishi ndani yetu katika jina la Yesu. Tukinike na damu ya Yesu, ulimwengu hautatuona Bwana, katika jina la Yesu. Baba, tunajitoa kwa laana za wazazi, maneno yaliyotendeka mabaya kwa wazazi wetu hayatafanyika kwetu, maana tumefanyika wana wako katika jina la Yesu, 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 in the name of Jesus. Baba, nimewafunika, nimewazunguka na damu ya Yesu. Watashika fedha, watajenga nyumba, wataishi ndani, wataishi miaka mingi Baba. They are going to enjoy life in the name of Jesus. Watahubiri Injili, watatumika kwa madhabahu haya, maana Bwana umeingia ndani ya maisha yao katika jina la Yesu. Asante maana umema, na ni kwa jina la Yesu sote na tuseme amen. Pigie Bwana makofi, shangilia Bwana, shangilia Bwana. Amen. Ningeomba mkuje hapa tuimbe nyimbo moja ama nyimbo mbili, alafu tutamtolea Bwana sadaka na tutakuwa tunamaliza kwa jina la Yesu Kristo. Ningeomba usimame tunapomshangilia Bwana pamoja, tukamshangilie, maana yeye ni Mungu ambaye yuko na nguvu katika jina la Yesu. Thank you, thank you, thank you, thank you. Nataka tumsifu Bwana. Nani ataongoza? Eliza. Mnatuimbia nyimbo mbili, alafu tunafungia hapo, ndio tutoe sadaka na twende nyumbani tukiwa tumebarikiwa. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni wakati wa kumsifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, tuanze kupiga makofi. Sifa ni zako, sifa ni zako, ewe mtimiza ahadi. Sifa ni zako, ewe Bwana wa mabwana.
Sifa ni zako, sifa ni zako, ewe Mungu wa amani. Sifa ni zako, ewe Bwana wa